Ufunuo utakaokukosesha utulivu wa ndani umebebeshwa thamani ya kukupa utulivu wa nje. Ufunuo utakaokukosesha utulivu wa ndani umebebeshwa thamani ya kukupa utulivu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Unaamka asubuhi, kuna kitu umekiota, alafu hauna amani tena, moyo wako ni kama umevurugika. Hiyo ni ndoto ya kuifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Linakuja wazo fulani ndani yako la kufanya, unakaa na hilo wazo siku 3, 5, 7, mwezi, miaka. Kuna wazo haliondoki, wazo na wazo la kufungua NGO na wazo la kufungua hospitali, hilo wazo haliondoki. Jambo la kulibeba mbele za Bwana, ulithibitishe kitu ambacho Mungu anajaribu kusema. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo utakao kukosesha utulivu wa ndani umebebeshwa uthamani wa kukupa utulivu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka kumfanikisha mtu huwa saa nyingine anaachilia wazo, na hilo wazo limebeba mpenyo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona kwa habari ya Petro vile vile hapa kwenye kesi yake na Kornelio. Petro hakukaa kawaida baada ya kutoka kwenye yale maono. Yale maono yamemsumbua kweli, akawa anajiuliza mara mbili mbili. Soma hapo kwenye ule mstari wa 20, mstari wa 17 na 18, 10, 17 na 18. Petro nasema, Petro alipokuwa akiona shaka ndani yake, maana yake nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo? Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro alipata ufunuo, na huyo ufunuo hakumpa kutulia, akawa anahangaika nao, anahangaika nao. Hiyo ni namna ambayo unajua hii ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya Mungu inayopaswa kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufunuo wote wa Mungu utakaokujia na kukosesha utulivu wa ndani, iwe ni ndoto, iwe ni maono, iwe ni wazo lilikuja ndani yako, iwe ni ujumbe wa kinabii umepokea kwa mtumishi wa Mungu, uwe na hakika utakapoufuatilia kuna matunda utakuletea, na baadaye utamshukuru Mungu.